Tumeona mmekuwa na semina siku moja kwa wakulima wa zao la wakulima ambao wanaandaliwa kutayarisha mbegu za maharage. Pengine ni vitu gani vya muhimu kitaalamu wanatakiwa wafuate ili kusudi mbegu zao watakazozalisha ziweze kupitishwa?
La muhimu sana kwa mkulima ili azalishe mbegu ambazo zimekidhi vile viwango vinavyokubalika kama mbegu bora, kwanza mkulima anapaswa kuzingatia kanuni zote muhimu za uzalishaji wa mbegu bora. Mbegu hizi zinazalishwa katika daraja la kuazimiwa ubora, wataalamu wanasema Quality Declared Seeds au QDS kwa kifupi. Hizo kanuni muhimu za uzalishaji wa mbegu bora. Kwanza, mkulima kabla hajazalisha shamba, huyo mkulima anayechaguliwa awe na sifa zinazokubalika. Sifa za mzalishaji wa mbegu bora, kwanza awe ni mkulima ambaye anakubalika na jamii husika ya mahali pale anapozalisha mbegu. Kama ni pale kijijini yeye amechagua kuzalisha mbegu, kwanza awe anakubalika na wanajamii au wananchi wa pale. Kwa nini tunasema awe ni mkulima anayekubalika? Kama mkulima hakubaliki na jamii ya pale, kwa mfano inawezekana ni mtu ambaye wakulima pale hawampendi kwa sababu fulani fulani, inawezekana ni mhalifu au pengine anaweza kawa anahisiwa ni mchawi. Huyo akizalisha hizo mbegu, manake watu wataogopa kwenda kuhemea mbegu pale au kununua mbegu kwake. Kwa hiyo lazima awe na mkulima anayekubalika. Pili, huyo mkulima lazima awe ana ari au ana uwezo au uelewa wa kuzalisha mbegu. Halafu lingine, mkulima sherti awe ni mkulima ambaye ametulia pale kijijini, awe ni mkulima ambaye hasafiri safiri, au ni mkulima ambaye ameshika shughuli nyingi. Kama kwa mfano mwingine anaweza kawa ni mfanyabiashara, anapenda kutembea tembea kufanya biashara. Kwa hiyo